Tutafuatilia. Tumeshasema kuna magari yanayokwenda kule Buswelu Buswelu, wapeni taarifa kwamba sijifiche huko vichochoroni kule, bora uje hapa tukaonana tukapiga story, au sio? Tukapata elimu. Tumesema unabeba viumbe muhimu, watoto, viumbe vya Mungu, na dhambi zikukemee. Unafanya makosa hatarishi ukitegemea hujaonekana. Jumatatu sisi tunaendelea nao na operation hiyo mpaka kieleweke. Mwanza bila ajali inawezekana. Uongo kweli? Semeni kwa pamoja basi.
Kweli.
Mwanza bila ajali
inawezekana,
kama tukiamua.
Kama tukiamua.
Utii wa sheria bila shuruti. Ukitia alama kwenye zebra, michoro iliyoko, uendeshaji wa hatari kule Kiseke kule, tuache hizo tabia. Na tutashangaa tukikunasa huko unafanya makosa hatarishi. Tutakushangaa sana. Umekuja kupoteza muda, tumekuelimisha hapa, alafu tunaendesha mwendo wa ajabu. Una overtake, unaona Buswelu ile Kiseke barabara ni finyu, wewe una overtake tu. Una overtake bila kuchukua tahadhari ile eneo, alafu mwisho siku unasababisha ajali kwa watoto.
Ya njia kwa madereva wa gari za shule. Mafande wangu wamepita pita kidogo kwenye nidhamu, lakini namna ya uendeshaji bora wa gari hizi za shule, lakini yote hayo yako chini ya nidhamu. Wewe dereva ya shule ni lazima uwe na nidhamu ya njia, ujue kabisa wewe ni wa thamani, lakini wale watoto uliowabeba wanafunzi ni wa thamani, lakini pia chombo unachokiendesha kwa maana ya gari ya shule ni ya thamani. Kwa hiyo ni lazima uwe na nidhamu na uwe na uthamini vile ulivyo navyo. Wakati unaendesha gari ya shule barabarani ni lazima ufuate sheria, taratibu na kanuni za usalama barabarani kama sheria ya mwaka 2023 inavyoelekeza ni namna gani dereva wa gari ya shule aendeshe gari yake barabarani. Kwanza kabisa ni lazima uzingatie taratibu zote za barabara, lakini ni lazima uwe na uvumilivu. Uvumilivu unakuja wapi sasa? Madereva wengi wa magari ya shule hatuna uvumilivu, hawana uvumilivu. Yaani anajisahau kwamba ile ni gari ya shule na amebeba wanafunzi. Anaweza akapita au akatumia njia ambayo ya kuingia kwenye barabara kuu ambayo sio sahihi, lakini njia, eneo hilo lina hatari zaidi. Lakini umakini kwa madereva wa gari za shule unapotea kwa sababu hajali, anaweza kaingia barabara kuu bila kujali na kutokumbuka, na hakumbuki kwamba nimebeba wanafunzi ndani ya gari. Kwa hiyo umakini utawale, lakini nidhamu ya njia itawale. Kumekuwa kunatokea ajali ndogo ndogo zinazosababishwa na madereva wa shule ambao zinasababishwa na uzembe mdogo sana. Kwa hiyo kikubwa ni umakini. Umakini utawale tunapoendesha magari yetu ya shule. Lakini kikubwa zaidi, yule mmiliki wa shule, yule mkurugenzi wa shule atamfurahia dereva yule ambaye anatunza gari yake. Atamfurahia dereva ambao anaitunza gari yake vema. Sio kila ukitoka asubuhi ukirudi jioni gari imeharibika. Hakuna mkurugenzi ama mmiliki wa shule ambao anaweza kukubaliana na hali hiyo. Sasa kitu ambacho kitatawala wewe gari yako iendelee kudumu, lakini gari yako iendelee kuwa sahihi ni nidhamu unapokuwa barabarani. Sisi askari wa usalama barabarani tunapokuwa barabarani tunatoa kipaumbele kwa magari ya shule. Tunapoona gari la shule anataka kuingia barabara kuu, niko pale maeneo naongoza magari, basi tunatoa kipaumbele ili wao waingie mapema ili waweze kufika kule wanakwenda mapema, kwa sababu tunajua kabisa kuna watoto wetu, lakini wanaenda kupata elimu. Sambamba na hilo, nitazungumzia kidogo burudani ambazo mmekuwa mkiziweka ndani ya magari ya shule. Kwa kweli ni hatari. Kumekuwa na baadhi ya watoto tu wanafika nyumbani wanaanza kuanza kuimba nyimbo tofauti tofauti za Bongo Flava. Sasa ukiuliza au kujiuliza hizi nyimbo amezitoa wapi? Unaona wanafunzi. Lakini huenda wakati hata na wakati ule wa kwenda shule au kutoka shule, Kuna nyakati wanafunzi wanaenda study tour, wanaenda maeneo mbalimbali, wanaenda uwanja wa ndege, wanaenda mbuga za wanyama au sehemu yote ya kusoma masomo ya nje. Sasa nyakati zile ndio mnawekea miziki ya ovyo ndani ya magari. Sasa naomba msifanye hivyo kwa sababu sio nidhamu. Lakini wewe kama dereva ni lazima ujipende, lakini wapende watoto wako au unawabeba, kwa maana wanafunzi. Unaweza ukatafuta flashi, ukatafuta nyimbo zenye maadili, lakini nyimbo za usalama barabarani, nyimbo ambazo zinagusa usalama wetu, kwa sababu muda wote wanafunzi wanakuwa wanasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ukiziweka zile nyimbo zinaenda zinawapa, wanapata maarifa, wanapata maarifa mbalimbali kutokana na zile nyimbo, anapata elimu. Kwa hiyo tukifanya hivyo, naamini kabisa tutakuwa madereva wazuri. Lakini dereva mzuri wa gari ya shule ni dereva ambaye anafanya matumizi salama ya barabara kwa mujibu wa sheria na taratibu, lakini kanuni za usalama barabarani. Wewe dereva wa shule unatakiwa uwe dereva wa mfano wa kuigwa kwa madereva wengine barabarani.